Moi alikuwa rais wa Kenya, alilala hakulala? Raila amekufa hajakufa? Sasa wewe ukiharasi watu kwa sababu ni mkubwa, kwani Kenya ni ya mama yako bwana?
Welcome back to Havana Media, and first things first, I want to wish you a merry, merry Christmas and a happy festive season. And if this is your first time here, kindly like this video, share it widely, subscribe to this channel, and do not forget to hit the notification bell so that you never miss our updates. So today we bring you a powerful historic feature on a man who has refused to bow to pressure. So today we bring you a powerful historic feature on a man who has refused to bow to pressure, intimidation, and political force. Who is he? It is Trans Nzoia Governor George Natembeya. For years, George Natembeya has been one of the most outspoken voices against corruption, state capture, and the looting of public resources in Kenya. Long before he became governor, remember, Natembeya built a reputation as a fearless administrator who confronted wrongdoing directly, earning him the nickname Commando. That reputation followed him into elective politics, where he chose confrontation over comfort and truth over political convenience.
Yeye akae chini apatie wananchi kazi, ndio mambo ya rais kwenda kutembea Nairobi, kwenda kuambia watu ataenda kuwatengenezea chapati, hiyo maneno mimi hatutaki. Kama namna gani watu wetu? We want our president to be serious, kwa sababu rais wetu anaongoza taifa linaitwa Kenya, taifa ambalo linaaminiwa, ambalo linaheshimiwa. Akae kwa ofisi afanye kazi, asishinde kila siku mnaona ako Nairobi, ako Mombasa, ako Kisumu, ako wapi, anafanya kazi za ngapi?
Natembeya has consistently accused the government and powerful allies of enabling corruption, mismanaging public funds, and lying to Kenyans through polished speeches and empty promises.
Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia, lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change, wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna.
He has openly questioned how billions allocated to education and development disappear while schools struggle, services collapse, and ordinary citizens continue to suffer. His words have been very sharp, direct, and often uncomfortable for those in power. Since assuming office as Trans Nzoia governor, Natembeya's criticism has intensified. He has accused national leadership of sabotaging devolution, starving counties of resources, and protecting looters while ordinary Kenyans pay the price. In his view, silence is betrayed and cooperation without accountability is complicity.
Free. Basic education is free. Wacha ikuwe free. Maana wakati mnapiga hesabu mnasema 22,000, alafu mnasema kuna pesa ya chakula ambayo mzazi mwenyewe lazima atafute. Hiyo pesa ya chakula peke yake itafanya mtoto atafukuzwa shule, hata ile shilingi 22,000 hatatumia. Na walimu wetu, walimu wakuu, naona mko hapa na wadosi wenu pia wako hapa. Msifukuze watoto kwenda nyumbani tafadhali. Wacha watoto wetu wasome. Maana watoto wanafungua shule, unaona tena wako kwa barabara. Hata hakuna pesa ya KFC ama ya githeri ama ya nini atawajalipa hiyo kitu. Wacha watoto wakae kwa shule. Sisi tunajua kama walimu wetu hangewacha sisi tukae kwa shule, mimi singekuwa naongea hapa mbele yenu sasa hivi. Na kuna watoto wetu wengi sana ambao wangekuwa madaktari, wangekuwa hata walimu, Wangekuwa maprofesa wa sheria na nini, ambao hata walikuwa marais na magavana wa taifa hili, lakini kwa sababu unamfukuza kwa sababu ya pesa ya githeri, mtoto ako nyumbani anakaa kwa anashinda kusoma.
This stance has placed him on a collision course with the system. The consequences have been severe, of course. Natembeya has been arrested under controversial circumstances that his supporters say were politically motivated. He has alleged mistreatment and torture by state operatives aligned to powerful interests. At one point, his official security was withdrawn, an extraordinary move that shocked many Kenyans and raised serious questions about political intimidation and abuse of state power.
Followed our client to the EACC headquarters, but unfortunately we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they have brought him for statement recording, but he's not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client or the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. They have locked in our client. The client is inside here, but we're not able to access him or even to give him any legal counsel on all what the processes, the process that are currently undertaken.
But even during campaigns, Natembeya has not been spared. His rallies have been disrupted, his convoy attacked, and his safety threatened. Yet, despite these dangers, he continues to face crowds with defiance. He tells his supporters that fear will not silence him. When he calls himself a commando, it's not a bravado. It's a declaration that he will not retreat. But to his supporters, George Natembeya represents a resistance in a political system they believe punishes truth tellers. They see a leader willing to risk everything to expose corruption and defend public interest. In a country where many leaders go quiet once they test power, Natembeya has remained loud, consistent, and confrontational.
Nchi inakaa namna gani? How can you be so proud as a deputy president, as a cabinet secretary, to celebrate wakati watoto wetu, watoto atafika miaka 20 amepigwa risasi, and you show no mercy, no sympathy, no empathy, nothing? Wewe unafurahi tu. Ile kitu serikali inatakana kufanya kwamba kama haitaki maandamano mengine watu wakufe, iangalie hao vijana wanaongea nini. Haya masuala ambayo wanasema ni masuala muhimu. Useme kwamba utakataza maandamano ya mwaka ujao ukitumia bunduki. Maliza maandamano ya mwaka ujao ukiangalia ile mambo watoto wetu wanasema.
Moi alikuwa rais wa Kenya. Alilala hakulala? Mlimuona hamkumuona? Hata Moi mimi nilikuwa RC, mimi nilisimamia matanga yake kule Nakuru nikikuwa provincial commissioner. Alikufa. Na akikufa wale wakora wote ambao wanamfuata fuata, mzee alikuwa mgonjwa, they were not even there. Mzee Moi alikufa tu peke yake. Raila amekufa hajakufa? Sasa wewe ukiharass watu kwa sababu ni mkubwa, kwani Kenya ni ya mama yako bwana? Eh? Si kila mtu apate tu nafasi ama namna gani? Ya, Wakenya wakisema wewe umepata nafasi, umeshindwa, ondoka, ondoka, sio? Wapatie mwingine pia ajaribu, ang'ang'ane, mwingine ajaribu, na maisha yanafanya nini? Mwenyezi Mungu awabariki.
But now his critics, however, argue that he thrives on conflict. They accuse him of grandstanding, turning governance into permanent warfare with the national government, and prioritizing political fights over development. They say leadership requires cooperation and diplomacy, not constant confrontation. Natembeya rejects this argument outright, insisting that development without accountability is a lie.
Our day is coming. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya kugandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't, because they have got no idea. Sawa?
And that's what makes Natembeya's journey historic in his consistency. Many leaders begin with bold words and end in silence. But Natembeya has done the opposite. This is Havana Media, where your view on Governor George Natembeya is He a fearless fighter against corruption or a confrontational leader courting danger? Make sure that you share your thoughts in the comments below, like this video, share it widely, subscribe to Havana Media, and turn on notification for more bold, fearless political stories. But remember, it is festive season. Make sure that you do celebrate well and have a merry, merry Christmas and a happy festive season. My name is Oduor Billy. Until next time, see you.